Na misimu mingine. Safari tumesajili wachezaji wazuri. Tumecheza mechi leo, mechi ilikuwa tough sana. Kuna upande wa perform ndugu zetu walicheza sana mpira. Ye, hilo sio la kupinga, lakini mwisho wa siku tumewafunga.
Ni kweli noma yele, ndio maana leo Yanga ameshindwa kutumia nafasi alizozitengeneza.
Leo hata angekuwepo Cristiano Ronaldo, Yanga alikuwa hawatoki kwenye ardhi ya Tanga. Sawa sawa? Yaani Yanga atamfunga Simba sehemu nyingine, sio Tanga.
Watu walijipanga kuhesabu treble ya makombe ya ngao ya jamii, walijipanga kuhesabu.
Walihesabu wao.
Ndio
Sasa ndio hivyo ndoto za asubuhi asubuhi hizo ndugu yangu. Kwa hiyo waliolipanga limefeli. Kaka, yani unajua kufunga nkufunga tu. Hata ufunge goli la mkono, umefunga na sikio, hilo ngoli. Sio, umenielewa? Na kinachowauma, yani Yanga wataongea lakini waambie tumewafunga.
nini la kuambia mashabiki wenzako kuelekea msimu mpya?
Tukalewe leo. Tukalewe.
Na nilisikia kwenye peji ya Simba pale kuna after party.
Tulikuwa tuna uhakika. Yaani leo hata tungezidishwa dakika 200. Yaani Yanga alitakiwa afungwe leo.
Unadhani ni mapema maji na mafuta kujitenga?
Bado tukutane kwenye ligi. Timu zote zimesajili kuanzia Singida Big Stars tu Azam FC, Yanga wenyewe ambao tumewafunga leo na sisi wenyewe. Kwa hiyo timu zimesajili na timu nyingine kama Mtibwa na Mungo, timu zimesajili na ligi safari hii itakuwa ngumu sana. Ile ganda la ndizi hakuna. Kila mtu apambane na hali yake.
Shukran sana.
Mmalizika?
Mimi nimeridhika.
Uliza swali, uliza swali.
Nimeona ukuta wa Yeriko.
Waafu wako wawili kwa mmoja, mnalijua hilo?
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba chunguzeni vizuri. Wewe unamuonaje wewe? Ni wawili kwa mmoja kaka. Kwa hiyo TFF wafanye namna ya kufanya utafiti kuhusiana na ukuta wa Yeriko. Sio ukuta wa Yeriko, lile beki la boli kaka. Yule kaka anakaba mpaka dua. Yaani wewe unasema dua anakukaba. Yule ndo Sheva Fondo Malone, ukuta wa Yeriko. Hivi kuna mtu alikuwa anaulizia, umemsikia shabiki wote wa Simba anamuulizia Inonga? Umemsikia?
Hapana.
Kulikuwa na jitu moja inaitwa jitu la Mtumba. Kennedy Wilson Juma. Unalipata Simba tu ile jitu. Yeye yeah, acheki na mtu, yeye ni kazi kazi.
Yule Alisalim jamani. Umemuona vizuri?
Swali Salim tu, sema mdaka mabomu.
Kwa ndo
Mishale na Osmani wa Osman Bey, Osman Bey anadaka mishale kabisa, anadaka kabisa hivi na imdhuru. Uja hakuna binadamu ambaye alishawahi kudaka bomu. Umenielewa? Kwa hiyo huyu ni Ali Salim mdaka mabomu.
mnajivuniaje sana na Simba kuwa na bwana mdogo?
Tuna raha leo, yani leo ni raha. Yani leo ni raha. Kwa hiyo najaribu kule watu wanipigie simu leo ni kwenda kulewa.
Na umetoa mama viatu?
Mbona kwa viatu?
Nimevua viatu raha. Hapo hapo kuna jamani nini?
Unalemea.
Wananchi hao. Wananchi.
Mtu.
Okay, tumemwona Onana. Watu wanasema Onana aliocheza siku ya Simba Day, hadi siku inazidi kwenda anazidi kushuka kiwango. Una comment gani?
Bado mimi nampa muda sana. Ya, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo bado nampa muda sana. Bado sana. Shimesikia bado sana. Wanaongelea bado. Wamemkamia sana. Wamemkamia sana. Lakini leo hata tungechezesha vitoto vya Simba B, yani Yanga leo angefungwa tu. Hata goli la pua angefungwa. Umenielewa? Kwa hiyo Onana mimi nampa muda, atakuja kufanya vizuri bado sana. Sio Onana tu, hata baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao wamecheza labda vibaya kwa namna moja ama nyingine, bado muda ndo kwanza tumeanza. Ndo kwanza tumeanza kufungua akaunti ya makombe.
K, mna mechi mbili hamjafunga goli kabisa. Hilo unalizungumziaje?
Hatujafunga goli vipi tena jamani?
Achana na mapenalty ndani ya dakika 90.
Goli la penalti nalo goli, ndio maana wao wamekosa kombe, sisi tumepata. Penalti nalo goli jamani. Jamani, penalti ni goli. Penalti ni goli. Yaani ukisema hatujafunga goli, sema hivi, hatujafunga goli ndani ya dakika 90.
Ndio nimesema ndani ya dakika 90 ambazo mkijumlisha zote 180.
Wao wenyewe pia wanaenjoy kucheza na mnyama muda wote, dakika 90 ziishe, hawajafunga. Napo kwa wanatamani mapenalti yaishe tena tucheze nao tena.
Umemwona Max? Max Nzengeli.
Nzengeli, mchezaji mzuri. Of course, miongoni mwa mchezaji ambaye ni mzuri kwa upande wa Yanga, Max, huwezi kudoubt kwa namna moja, ni mchezaji mzuri. Mtu wa mpira ambaye anatazama mpira na anaona. Yes, ni mchezaji mzuri.
Wakati anaingia Mkude, nini ambacho kama nyinyi wana Simba mlikuwa mnakiona kwa Mkude kwa mara ya kwanza akicheza against Simba ambayo miaka 13 alikuwa upande wenu?
Yaani mtoto tumlee wenyewe, tumsomeshe, akue, apate kazi, awe afu sisi atusumbue. Umeona kitu cha kawaida tu.
Hujamuona yao?
Yao akakosa penalti.
Yao yao.
Nimemwona alivyokosa penalti.
Yule akasababisha Chama akatolewa anaposema.
Wanasema Chama dakika 90 zimemshinda mbele ya Oyao.
Maneno ya mkosaji bwana hayo, tumewafunga bwana. Wanatafuta pa kutokea. Wanatafuta pa Tuchague sasa hapa.
Tapati wapi?
Nyewe mwenda wapi? Mimi sijui hata nyewe mwenda wapi?
Si tunaondoka leo.
Muondoka leo? Na wewe lazima uondoke leo.
Hebu zima kamera.
Umeumia.